Mchezo Simba kufanya makosa, lakini katika mawili katika mchezo wa leo, nafikiri game ilikuwa nafasi kubwa sana kwa Simba, lakini bahati mbaya mambo ya mpira na timu kubwa kwa maana kukosa kuzuia ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa kikubwa ambapo tunaangalia mechi ambayo ilikuwa ni nzuri katika timu zote mbili, ambayo kila timu ilipata nafasi na kuzitumia na kila timu ilifanya makosa wakazuia. Kwa maana mechi ya leo imekwisha. Sasa Simba atakiwa angalie mechi ijayo na kutengeneza goli ya Yanga. Lakini kubwa tu kuweza kuwapongeza wachezaji kwa kile ambacho kimefanya, kwa sababu ndani ya wiki wa mechi ambazo ni tough mechi, ni big mechi inakuwa kidogo ina haileti ladha nzuri ya matokeo mazuri kwa wachezaji. Kikubwa mechi imekwisha, imekuwa ni nzuri kwa maana Simba alihitaji pointi tatu, lakini imeshindikana. Kwa maana sasa ni kujipanga na mechi inayofuata.
Magoli yamepatikana magoli mawili. Kwa kweli goli lipi lilikuwa bora?
Magoli yote ni mazuri hasa Simba kwa sababu ni goli ambazo zilikuwa ni move ambazo zimewafanya Yanga wafanye makosa, lakini magoli ambayo Yanga wamepata ni mistake ambazo ni makosa ambayo Simba wameshindwa kuweza kuwataki watu wa pembeni wasilete cross, na watu ambao wanaleta cross katikati, lakini ukabaji watu wa katikati ulikuwa unapotea. Kwa maana magoli mazuri ni magoli ya Simba, lakini katika mchezo tunasema Yanga ameshinda mawili, Simba ameshinda mawili.
Unafikiri labda Simba baada ya kuruhusu magoli mawili, unafikiri labda ilikuwa ni sehemu gani ambapo Simba alikosea?
Sasa sehemu gani na nini sasa ni mwalimu, kwa sababu mimi naangalia kile ambacho nimekiona kosa walichokiona wachezaji na walimu wanakwenda mazoezini kurekebisha. Mimi nikisema bwana kuna moja kuna mbili tatu, tulikuwa tunachanganya kazi hii na kazi kwa maana sasa kilichotokea pale ni kazi ya walimu na wachezaji kujipanga na mechi iliyokuja, maana wanaangalia sasa makosa ya mechi hii na mazuri ya mechi hii, kujiandaa na mechi inayofuata. Mimi naamini kwamba Simba walifanya vizuri katika hiyo, kwa sababu tumehitaji matokeo, matokeo hayajapatikana. Kwa sababu gani hayapatikana? Sasa ni kazi ya walimu na wachezaji kwenda kurekebisha katika uwanja wa mazoezi. Asante sana.
Oza.
Tena mapema na nilitabiri leo Simba inashinda 3+ kipindi cha kwanza, na niliwaambia watu wa beti waweke 3+ kipindi cha kwanza.
Mm. Ndio. Mm.
Kweli tunaona kipindi cha kwanza Simba inapata 2+ magoli mawili tena dakika za mapema, nikajua hapa dakika za 40 40 na ngapi utapata goli la tatu, tunakuja bulldog tunapiga 3-2, lakini nashangaa dakika 20 timu ina drop, quality inashuka, tunaona Yanga wanazidi kutushambulia na sisi tunashambulia.
Mm. Ndio.
Imekuwa mchezo wa kubalance, Yanga anasawazisha goli tena makosa ya kiuzembe tu upande wa mabeki. Kipindi cha pili wanakuja tena wanasawazisha goli la pili, uzembe tu wa mabeki. Unaona sasa, leo Yanga ametuini wapi? Kiukweli sio matokeo ambayo tumetarajia, kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani na tulitarajia Simba anaenda kushinda goli zaidi ya goli tatu, umeona bwana, lakini tunaona ndio hivyo. Kiukweli Yanga tumewashinda kwenye ligi kwa sababu tumewashinda, tumetoa sare raundi ya kwanza, tumetoa sare nyumbani kwetu, raundi ya pili tumewashinda.
Mmewashindwa. Ndio.
Ili tuwe mabingwa lazima Yanga wapoteze mechi.
Mm.
Wanapotezaje mechi? Yanga lazima Yanga afungwe. Tunamuomba Chobwedo, narudia, tunamuomba Chobwedo atufungie hawa Yanga.
Ndio. Kutoka TRA. Aha.
Tunawaomba Azam watufungie hawa Yanga.
Ndio.
Sisi tuna shida ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tuna shida ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Aha.
Hatuwezi kupata ubingwa, lazima Yanga wafungwe. Watafungwa na nani? Sisi tumeshindwa kuwafunga raundi ya kwanza na raundi ya pili, lazima wafungwe na Chobwedo.
Mm. Mnawatuma watu sasa.
Hata lazima tuombe. Mimi nakwambia ukweli, la sivyo hawezi kuwa bingwa.
Mm.
La tufanye Yanga ashinde michezo yao na sisi tushinde michezo yetu, nani anakuwa bingwa?
Mm.
Si Yanga?
Alama 5.
Kwa sababu Yanga akishinda michezo yake na sisi tukishinda kote, Yanga bingwa.
Mm.
Ili sisi tuwe mabingwa lazima tuwaombe. Narudia, nawaomba Azam, mimi sifichi sura.
Ndio.
Azam tunaomba kwa sababu Azam tunataka sisi na nyinyi tukacheze klabu bingwa.
Mm. Ndio.
Azam lazima muwafunge Yanga.
Mm.
Chobwedo TRA lazima muwafunge Yanga kwa heshima ya mpira, kwa heshima ya Simba Sports Club.
Mm.
Lazima Simba nani ya Yanga afungwe. Na watafungwa na nani? Sisi tushashinda.
Na unamuona Yanga akipoteza kwenye hiyo michezo yote miwili
Tuna anapoteza kwani Yanga sana mpira kawaida tu, si hivyo kutuotea otea tu.
kawaida, na amerudisha leo goli 2.
Ndio hivyo kutuotea otea. Sijui wametoka hapa kwa sababu wamekataa kubadilisha nguo hapa.
Mm.
Wameenda kwenye nyumba ile kule nyeupe ndio wameenda kubadilisha. Sio wameweka dawa zao kule, wameenda kufuata dawa zao, wamerudi nazo, wamechezea uwanja huu, wamerudisha comeback ndugu yangu.
Mm.
Kwa kweli mimi nimeumia.
Umeumia.
Sikutarajia, tumetumia gharama umeona? 50 baba. Hii 50, hii 50 watu wamelipia hela humu, watu kuna watu kiboko sio maokoto wamewalipia mashabiki wenzao, wamekuja humu mahela kibao wametumia.
Ndio. Wamejaa. Mtegemee mpate ushindi.
Wote ushindi, watu wanatumia gharama zao, watu wamesafiri wametoka mbali, kina Kaisile kwa wamesafiri wamekuja na mahela hapo, watu kibao wametembea.
Mm. Pengine kushinda Zanzibar kuliwapa confidence kwamba leo mnaweza mkashinda.
Sio confidence. Yanga alikuwa leo tunamfunga.
Mm.
Hii mechi ilikuwa ya kwetu, na ndio maana tunalaumu wachezaji. Hii game sio ya kufungwa.
Ndio. Mm.
Hii game Yanga kwa sherekea kibla kwenye dabi unamfunga mtu goli 2 ndani ya dakika 3. Ushamuini, sijui ameteleza wapi.
Sio amekosea wapi, na ndio maana tunalaumu wachezaji wamefeli wapi. Hapa huwezi kumlaumu Mangungu. Hapa huwezi, unamlaumu vipi Mangungu?
Mangungu hapa alaumiwe.
Au unamlaumu kwa upande gani? Hapa huwezi kumlaumu kiongozi yoyote. Hapa huwezi kumlaumu Ahmed Ally, au huwezi kumlaumu mtu yoyote. Hapa lawama zinaenda kwa wachezaji uwanjani, sio amefeli wapi. Game ya kwetu nje ya uwanja viongozi wamecheza kila idara. Kama hujui, nje ya uwanja viongozi wameplay part yao kila sehemu, umeelewa? Hawezi kulaumu. Yeah.
Mandala, ni kama upande wa Nickson Kibabage leo ni kama njia kwa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio hiko nimekiona kwa kitu Kibabage kacheza chini ya kiwango kwa kweli.
Unazungumzia?
Kacheza chini ya kiwango, sijui. Huwezi kumlaumu kwa sababu ana perform kila siku uwanjani. Kaamka vibaya, siku mbaya kazini, umeelewa vizuri. Kiwango chake kimedrop, na moja ya kupata matokeo haya Kibabage pia kachangia asilimia kubwa, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu yeye anacheza kila siku kwenye ubora mkubwa, umeelewa vizuri. Yeye ni binadamu, kiwango chake kuna muda kinashuka na kupanda, leo kiwango kimeshuka, huwezi kumlaumu hizi game. Alafu kitu msichokijua, mashabiki wa Simba tumeimprove, tunajua michezo ilivyo. Hii dabi tumesare leo, mechi iliyopita tumemfunga. Hauwezi kushinda dabi mechi zetu mbili mfululizo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumechagua kushinda mechi ya Muungano, mechi hii tumesare, no problem.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.